Kaimu Katibu wa Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma Bwana Innocent Bomani amefungua mafunzo ya mfumo wa Ajira Portal kwa maofisa utumishi na maofisa tehama kutoka katika halmashauri na sekretarieti za mikoa ya Iringa, Dodoma, Mbeya, Singida, Songwe, Katavi, Lindi, Kagera, Rukwa, Njombe na Simiyu. Mafunzo hayo yaliyofanyika mkoani Morogoro ni maalum kwa ajili ya kuwajengea uwezo maofisa hao juu ya matumizi ya mfumo wa Ajira Portal, ambapo kuanzia Januari mwaka 2024 maombi yote ya ajira na matangazo ya ajira yatakuwa yanafanyika kupitia mfumo huo, tofauti na hapo awali ambako maombi yalikuwa yanawasilishwa kwa njia ya barua kwenye halmashauri mbalimbali.
Na nia kubwa sasa ya kuwaleta kuja kujifunza hapa ni kwamba tutakapoenda kuanza kutumia mfumo huu Januari, haya mambo ya kuficha ficha vyeti yataisha. Itawarahisishia nyinyi huko kwa sababu tunakuwa connected. Kama ana vyeti vingine sisi tutabaini tu, huyu ana vyeti kasoma zaidi, kwa hiyo hata nyinyi mtabaini huko kwa sababu mtakuwa connected vizuri. Kupitia mafunzo haya ambayo yamekusudiwa kutatua changamoto hizi, niwaombe sana washiriki mkae kwa utulivu, mjifunze vizuri, muulize maswali vizuri na mshare, mbadilishane ujuzi ili mkazifanye kazi hizi kwa weledi na kupunguza changamoto.
Akifungua mafunzo hayo, Bwana Bomani amewataka watumishi hao kuzingatia sheria na kanuni za utumishi pamoja na kuzingatia haki, usawa na kutokuwa na upendeleo katika kuendesha mchakato wa ajira. Aidha, Bwana Bomani amegusia juu ya uwepo wa baadhi ya watu kutaka kukiuka misingi mizuri iliyopo katika kuendesha mchakato wa ajira.
Ndugu washiriki wa mafunzo, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilianzishwa kwa mujibu wa tamko la sera ya management toleo namba 2 la mwaka 2008 pamoja na kifungu cha 29(1) cha sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 iliyorejewa 2019. Sekretarieti ya Ajira ndiyo chimbuko lake hapo. Lengo kuu la serikali kuunda chombo hiki ni kuziwezesha mamlaka za ajira katika utumishi wa umma kupata nafasi ya kutekeleza majukumu ya msingi kama yalivyoainishwa katika hati rasmi instrument zao zilizoanzisha taasisi husika. Kwa hiyo serikali ilianzisha chombo hiki ikiwa na lengo kuu hilo, kuziacha mamlaka ziweze kufanya majukumu yake ya msingi, ili serikali basi ilikabidhi jukumu hili la ajira kwenye chombo kimoja ambayo ndiyo Sekretarieti ya Ajira. Sababu nyingine zilizopelekea kuanzishwa kwa chombo hiki zilikuwa ni pamoja na serikali kutumia gharama kubwa wakati wa kuratibu michakato ya ajira. Pili, kutozingatiwa kwa sifa wakati wa kuajiri. Tatu, uwepo wa viashiria vya rushwa katika kuendesha michakato ya ajira. Na nne ni kuwepo kwa upendeleo. Mambo haya yote yalipelekea serikali ikaona ni vyema kuanzisha chombo huru, badala ya kushughulika na mwajiri mmoja mmoja, basi ishughulike na taasisi moja tu, ili kuweza kuyaondoa haya ambayo yalikuwa yanaleta shida na kuleta matatizo katika uendeshaji wa shughuli za serikali, especially kwenye michakato ya ajira. Kwa sasa tunaona kuna dalili moja zinaanza kujitokeza. Watu waomba kazi kwenye maeneo yenu kutaka wale wanaofanya kazi huko kwa kujitolea ndio waajiriwe katika maeneo hayo. Huko ni kuvunja, huko ni kuvunja na ni kuvunja misingi ya taifa ambayo imeanzisha taifa hili. Na hilo kimsingi hatuwezi kukubali, kwa sababu tunaanza kumong'onyoa sasa Tumeachiwa taifa letu likiwa na mshikamano, sasa tunaanza kulivunja wenyewe. Hatutaweza kukubali. Sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali ziko wazi. Sera ziko wazi. Mtu aliyeko Lindi anaweza kuomba kazi halmashauri ya Musoma. Wa Musoma anaweza kuomba Tanga, wa Tanga anaweza kuomba Bukoba, ili mradi ana sifa hizo. Sasa inapokuja kwamba Watanga tu ndo wanaanza kuriot kwamba sisi bwana hatujapata hapa, hatujaajiriwa, walikuja watu kutoka mbalimbali sehemu za mbali huko ndio wanaopata nafasi hapa, hiyo sio sawa na wala sio haki, kwa sababu tools, mbinu au nyenzo zinazotumika kuwapima na kuwachuja ni nyenzo moja tu, na wala haimbagui mtu kwamba huyu ni wa hapa, alikuwa anajitolea au alikuwa hajitolei. Wataingia, watafanya mtihani na matokeo yatatoka. Wale waliofaulu ndio sheria inatambua kwamba ndio wataendelea na mchakato wa ajira. Si kwamba mimi nilikuwa najitolea hapo. Kama ulikuwa unajitolea hapo, si ndio tutarajie sasa wewe una experience ufaulu kuliko wengine? Lakini inapokuja kwenye mtihani ukishindwa, tafadhali tunawaomba sana washiriki, mjaribu kuwaelimisha huko. Hatuna njia nyingine mbadala ya kuweza kuijenga nchi yetu ikawa na mshikamano zaidi ya kusisitiza na kuimarisha kwamba kazi, nafasi za kazi ni za wazi kwa kila mwananchi wa nchi hii mwenye sifa anaweza kuomba kazi mahala popote na akapata kwenye taasisi yoyote ile. Haya yameanza kujitokeza na tunaanza kuyaona. Kimsingi, hata ukiangalia ujumbe wa Sekretarieti ya Ajira waga unakuwa na mtu mmoja tu au wawili, hawezi kuzidi hapo, wanaoweza kuja kuratibu shughuli za mchakato wa ajira huko. Bodi ya ajira ni ya eneo husika, halmashauri husika, wajumbe ni wa eneo husika, halmashauri husika, na ni viongozi katika eneo hilo. Lakini mbali zaidi vinashirikishwa na vyombo vingine ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanaenda vizuri. Sasa inapokuja kwamba walikuja watu wengine tu wakapata ajira hapa, maana yake nini? Kwamba walitumia rushwa au walipewa upendeleo au ni kitu gani? Watu hawaendi kwenye misingi ya kwamba hawa hawakuweza kufaulu, walifanyiwa fair. Lakini yote haya ninawaomba sana tuweze kuyasimamia na kuwaelimisha wenzetu walioko, viongozi wa juu walioko huko, kwa sababu tusiingize siasa kwenye utendaji.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya TEHAMA kutoka Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, Mhandisi Samuel Tanguye amegusia pia umuhimu wa mafunzo hayo hususan katika kubadilishana uzoefu baina ya watumishi hao.
Ni muda wa kujua wenzako wanafanya nini, wanavuka changamoto zao kwa namna gani, ili basi uzoefu tunaoupata hapa tukajifunze ama tukaufanyie kazi katika madawati yetu. Lakini la tatu ni kujifunza kwa pamoja namna mchakato wa ajira unavyoratibiwa na serikali. Kwa hiyo ni eneo jingine zuri la kujifunza na kufahamu namna ambavyo michakato ya ajira inavyoratibiwa. Natambua mnafanya Lakini kwa pamoja hapa mkikumbushana itawaweka wote kuwa katika mizania inayofanana. Na mwisho ni kujifunza mfumo wa Ajira Portal, mfumo ambao mtaanza kuutumia hivi karibuni.